Yes, mtazamaji wa Fad Media, karibu katika chaneli yetu ya kijanja zaidi ambayo inakuangazia stori zote na info zote ambazo zinakuwa zimetrend mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii kama Fad Media TZ, Instagram Fad Media TZ, Facebook Fad Media TZ pamoja na YouTube Fad Media. Nenda pale mjini YouTube andika Fad Media, then usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata maujanja na info zote ambazo zinakuwa zimetrend mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Langu jina ni Chucks. Okay, tukianza na story ya kwanza ambayo ina huzuni kidogo. Hii story jana wa Tanzania tuliweza kupata msiba kwa ujumla katika tasnia ya Bongo Movie. Msanii na mwigizaji maarufu na mkongwe alikuwa akifahamika kama Mohamed Fungafunga alimaarufu kama Mzee Jengua. Jana aliweza kupoteza maisha na mke wake aliweza kuthibitishia hilo katika vyombo vya habari kwamba mume wake alikuwa akiumwa kwa muda mrefu zaidi. So jana ndo siku ambayo Mzee Jengua amefariki dunia, au vipi? Ya, lakini pia leo mashabiki, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wasanii wenzake wa Bongo Movie wameweza kujitokeza kwa kumhifadhi katika nyumba yake ya milele huko Mburahati, au vipi bana? Tunafahamu kwamba Mzee Jengua alifariki jana asubuhi. So leo wameweza kumhifadhi katika nyumba yake ya milele, na Watanzania wote tuseme tunamtakia safari njema na tumuombee kabisa aweze kulazwa mahali pema peponi. Amen. Okay, tukiachana na hizo story, tukiingia katika burudani. Tukizungumzia burudani tunajua kabisa ya burudani ni kitu ambacho kinapendwa kabisa, tukiachana na vitu vingine vyote. Yo, jana msanii wa Bongo Flava Baba Levo fundi manyumba anajiita mwenyewe, au vipi? Yeah, jana aliweza kutrend kinoma noma noma noma, sababu alitokea kuandika katika mtandao wake kijamii kwamba, yani Instagram, aliandika kwamba kama tulivyoweza kufungua mwaka ndivyo tutakavyoenda kuufunga mwaka, au vipi? Tunajua kabisa Balala Baba Levo magoma yake yale anakuwa anatoa magoma fulani vya kubeng nini na nini, au vipi? Sasa jana bwana aliandika kwamba nahitaji comment 1500, kama I think 1500 10,500 hivi, yeah, ili aweze kuliachia hilo dude, au vipi? Na zilivyoweza kutimia hizo comment, mzee baba aliweza kuachia hilo goma ambalo amemshirikisha Diamond Platnumz. Goma linaenda kama Shusha. Yeah, ili goma ese mzee wangu nilivyoweza kulisikia kwa mara ya kwanza kabisa nikasema yeah, ha, Baba Levo ya amedeserve kufunga mwaka kama alivyoweza kufungua mwaka, au vipi? Noma sana. Lakini pia jana hiyo hiyo Baba Levo bana, Baba Levo jana ametrend kinoma mpaka leo hii nakwambia huko mjini Instagram ni balaa zito. Baba Levo pia aliweza kuposti na kuandika hawa sio viewers wala sio followers, ni subscribers. Yani jana hiyo hiyo baada ya kuliachia lile goma la Shusha ambalo amemshirikisha msanii Diamond Platnumz, jana hiyo hiyo aliweza kufikisha viewer nani subscribers 50,000. Can you imagine man? Yani 50,000. Yeah, unajua kabisa ukiwa na subscribers wengi YouTube, ni kitu gani ambacho utaenda kukipata, au vipi? Jana aliweza kuachia hilo dude ambao amemshirikisha Diamond Platnumz naitwa Shusha, na jana hiyo hiyo akaweza kupata subscribers 50,000. Speaking of Diamond Platnumz, tunafahamu kwamba unapozungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri katika ya industry ya muziki wa Bongo Flava, anafanya vizuri Afrika Mashariki, pia anaweza kutuwakilisha Tanzania kwamba yeye ndo msanii mkubwa, ana deserve kuwa msanii mkubwa. Wiki tatu nyuma aliachia ngoma yake ambayo na yeye pia inaitwa Wa. Wa ni goma fulani hivi kali kinoma noma, sebene fulani hivi mzee wangu la kwenda, au vipi? Inaitwa Wa ambayo alimshirikisha Koffi Olomide kutoka hapo mjini Kongo, au vipi? Audio aliachia kwa sasa ina wiki tatu, ambayo huko mjini YouTube kwa sasa ina viewers milioni 2.7. Au vipi, milioni 2.7. Lakini baada ya kuachia video yake ambayo kwa sasa ina wiki mbili tangu iachiwe, imeweza kufikisha viewers milioni 15. Viewers milioni 15. Sijui kama mnanielewa au vipi? Tunajua kabisa yani ukifikisha viewers hata milioni 1 kwa sasa ni noma, lakini ni kisanga mzee wangu, lakini ameweza kufikisha viewers milioni 15. Huyo ni Diamond Platnumz. Tukiachana na stori za Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz, majuzi kati hapa mwanadada mwanamitindo pamoja na kuwa ni msanii na mwigizaji, tunamzungumzia Hamisa Mobetto. Jana majuzi kati, okay, sorry, majuzi kati aliweza kuingia katika tuzo za Za tuzo za ubunifu. Aliweza kujinolea bwana tuzo nono kabisa ya ubunifu ambayo ilikuwa katika kategori ya fashion, ya Female Fashion and Wear Designer of the Year, yani mwanamitindo mbunifu wa mwaka au vipi? Mobeto Stylish aliweza kushinda hii tuzo ambayo ilikuwa powered by Plus TV. Tunafahamu kwamba Plus TV ni TV ambayo inafanya poa kabisa au vipi? Yeah, mwanadada bwana aliweza kuchukua hii tuzo na wasanii wengi na watu kadhaa waliweza kumpa hongera nini na nini au vipi? Yeah, tukiachana na Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, tukija huku leo bana, leo Stamina ameweza kuposti muda sio mrefu, ameweza kuposti kwamba wameingia katika tuzo za group bora, yani best group, yeye na mwenzake Roma, yani Roma na Stamina, I think Roma na Stamina, ambayo tukiunganisha tunapata neno Rostam au vipi?